Twende polepole Edo. Mohamed Dewji Mo kaposti jezi namba 6, jezi ya Simba kwenye Insta story. Hii inaleta ishara gani kwenye jezi namba 6?
Namba 6, Faisal anawasumbua sana Yanga na Simba.
Twende pole pole. Mimi nataka tuko Simba.
Okay. Yani hapo tajiri anachotaka kusema ni kwamba tajiri anajua kinachoendelea duniani. Kwamba jamani, hii sita hii, yule Mzanzibari anatua hapa.
Ndio. Okay.
Alafu tuende kwenye sita ya pili,
Sita ya pili ni ya Young Africans.
kwamba jamani, yule Mzanzibari anatua hapa.
Okay, Faisal mwenyewe kaposti Insta story magoli yake yale ya mbali, alikuwa kama anataka kuua na moja kama anataka kuua Simba yani, kupasua nyavu zile.
Mwanza anamfunga Aishi ile.
Kaposti na.
Lakini kaposti vile vile anawafunga Yanga.
Usi Uswahili sasa. Kwa nini aposti magoli yote mawili?
Kosa lake yeye kwa pesa ndio aliyafunga.
Angeposti tu lile ambalo anawafunga Simba.
Usimpangie matumizi ya mguu wake na simu yake.
Kwa hiyo pale kuna goli alilowafunga Simba.
Yaani hapo
Na alofunga Yanga.
nalofunga Yanga.
Tena alofunga Yanga si kwa sababu yuko na jezi ya Azam, kwa sababu hajawahi kucheza Simba.
Yote yapo.
Ila haya hizi zote ni mbwembwe za usajili.
Yaani anawaonyesha
Faisal anabaki Azam.
kwa hiyo posti yake
Fei anabaki.
Wanatafutia kiki hizi nyingine hizi. Matajiri wa hizi timu mbili wanatafutia kiki. Faisal Azam.
Anabaki. Sasa hii namba 6 ya Yanga ni nini?
Na ya Simba ni nini vile vile, mbona ulizi? Lakini Ahmed Ally amesema Simba imeshakamilisha usajili. Anyway, yeye sio tajiri. Tumsikilize tajiri. Kuna viungo labda wanakuja lakini sio Faisal.
Usimsikilize sana Ahmed Ali. Ahmed hana shilingi 10 moja ya kuleta mchezaji pale Unyamani.
Kwanza akisikia ubwabu unanukia sio kiko.
Anaweza akasema sijamaliza.
Lete mzungu, lete mzungu.
Wa kumsikiliza Simba ni Mohamed Dewji Mo. Mo kaposti namba 6. Naamini namba 6 aliyoposti Mo ni Faisal Salum.
Ila kiukweli Faisal yeye mwenyewe atafika mbinguni amechoka na atatufikisha sisi tumechoka. Hivi mpaka lini tutamjadili Oscar?
Si mchezaji bora.
mpaka ligi itakapoanza.
Sawa, lakini ana mkataba na timu yake. Alafu mimi nachowapenda matajiri wa Azam, kesho jioni ngi extension
Wameextend.
2028. Mimi nadhani Simba na Yanga wanatafutia kiki tu kwa jina la Azam, kwa jina la Fei.
Hivi kuna uwezekano mkubwa Fei ndiye mchezaji anayelipwa zaidi?
Inawezekana.
Inawezekana. Fei
No, kwa Azam nilikuwa na uhakika. Sasa hivi mkuja kina Shalulile ujue wale. Wale hadi kuwapata ujue Ghalibu ametanua muscles, walikuwa na ofa nyingi na ni wachezaji wakubwa. Lakini last season Fei alikuwa analipwa sana. Hata Clement na injury yake analipwa hela nzuri sana.
Mzize. Okay, ngoja na mimi nijijumuishe. Kwa nini watu wengi hatupendi kumuona mchezaji bora akiwa Azam FC? Na tunataka awe Simba au awe Yanga. Na hasa awe Simba.
Oscar, hii nchi ina pande mbili tu, Simba na Yanga. Nataka nikuulize swali moja Oscar, na mimi nakuuliza swali. Azam imeanzishwa kama mwaka 2007 hivi nadhani. Kabla ya hapo Yusuf Bakhresa alikuwa anashabikia timu gani? Abubakar Bakhresa, Mzee Bakhresa aliyekuwa mweka hazina wa Simba. Yaani hii nchi ndio ina tatizo hilo la msingi kabisa kwamba ina pande mbili tu. Kwa hiyo watu hawataridhika kuona kitu bora. Ule uwanja wa Chamazi ni kwa sababu walishindwa kuuhamisha.
Wajua Faisal anapendezea sana kwenda Simba.
Hai.
Nakwambia kwa namna ambavyo Simba inacheza, culture ya Simba, utamaduni wa lunyasi mpira, yani ni Tanzanian.
Wacha. We.
Aya, kabla hujatoa maelezo mengi. Faisal apendezei Yanga. Alivyokuwa Yanga alikuwa hatari au sio hatari?
Faisal amekuwa hatari zaidi Azam kuliko Yanga.
Hizi namba ambazo Fei amezitengeneza. Amekaa Yanga muda mrefu. Pale Yanga ni kama alikuwa anakuwa. Faisal huyu wa sasa hivi ni Faisal bora kuliko aliyekuwepo Yanga. Magoli, assist, contribution yake, performance kwa ujumla ambayo anayo akiwa na Azam FC ni mara tatu au mara mbili ya kile ambacho alikuwa anakionyesha pale Young Africans. Mimi huyu namuona ni Faisal bora kuliko aliyekuwepo Yanga.
Sawa. Lakini baada ya hapo,
Baada ya hapo kwenye style yake ya uchezaji, Fei anapendeza zaidi Simba kuliko timu yoyote hapa nchini. Kwa sababu pale Simba, unajua Simba ni kama Brazil ya Kitanzania.
kwa hiyo
Yaani ni that is Spanish football. Mpira fulani hivi wa Kidachi.
We.
Asili yake hapa nyumbani ni pale kwa Lunyasi.
sasa kwa nini wamekosa ubingwa mara nne?
Kwa hiyo ile uchukue iweke huko, iweke
Oscar bwana.
Kwa nini wamekosa ubingwa mara tano mfululizo?
huko, ichukue iweke hapa, iweke, kwa sababu Yanga, Simba ndio Brazil ya Kitanzania.
Eti Brazil ya Kitanzania.
Kwa nini wamekosa ubingwa?
Asili ya Simba, unajua Yanga mpira wao asili yao mbio. Yaani mpira wa Yanga asili yake mbio. Yaani ni mapigo na mwendo. Imepasi mbili kwa namba 7. Imewekwa katikati, kichwa, watu wameitwa kati. That's Young African.
Nikusikilizishe mpenje hapa.
Simba ni watu wa Brazil ile Spanish football.
We.
Mpira fulani hivi wa Kidachi. Huu ndio Simba. Na Faisal anavyocheza. Faisal ni Mhispania kabisa wa Kizanzibari. Yaani ni Mdachi ambaye anapendeza kuwa Simba.
Nikusikilizishe bao la Max Nzengeli dhidi ya Simba.
Bao gani tena?
Ilitoka, yaani Mpenje alilalamika, ilitoka kule kulia kule. Aucho ikashuka huku ikaenda kule Boka ikarudi na Simba.
Wakiwa wanacheza na nani?
Si bao la Max ile Nzengeli bao pekee.
Simba ipi sasa? Maana kuna mnyama yule tunayemjua, mnyama.
Simba ya Chama
Chama gani?
Kratos.
Sasa wa muda gani? Prime Chama, unamjua Prime Chama wewe?
Aise zilipigwa pasi 1667. Kabla hilo bao.
Ngoja, ukiona Yanga wanacheza mpira mzuri, wameiga Simba.
Simba ipi Oscar?
Ndivyo
Simba ipi unaizungumzia?
mpira wa Yanga traditionally kila mtu anajua.
Are you serious?
Yanga ni watu wa pasi 3 4, kuna goli limetafutwa hapa.
Hivi usemi wa kampa kampa tena ulianzia wapi?
Ikawaje mwisho wa siku?
Yanga au Simba?
Ni jina tu.
Saba ni Skara Kamusoko.
Jina limetoka Yanga, style imetoka Simba.
Kampa kampa tena. Bwana Chama amestaafu, umesikia?
E bana, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka amestaafu soka la kimataifa.
Kimataifa.
Niliposema hivi amestaafu, yule kwa Simba alishtuka.
Kimataifa.
Unyamani bado yupo sana yani.
Yaani jana huku amestaafu mpira wote
Okwi sasa yeye alishatoka kimataifa akabakia kwenye club, mwisho akanyenyua mikono juu. Chama amekuwa na mchango kiasi gani kwenye kikosi cha Zambia?
kwenye kikosi cha Zambia. Chama amekuwa na mchango mzuri wa kawaida.
Edo, hakunaga mchango mzuri wa kawaida.
Upo.
Ni ama amesema hivi.
Oscar, umekuwa mwalimu.
Ndio.
Wakati unasahisha, okay, wakati unasahisha.
Mimi bado ni mwalimu.
Wakati uko active sasa unasahisha.
Yes.
Hebu nipe marks zilikuwa zinaanzia very good.
Kuna excellent.
Kuna excellent, very good, kuna good. Haya, mpaka hapo mwanafunzi amefeli.
Kwenye good.
Hizo tatu hizo mwanafunzi amefeli hapo.
Sasa kufaulu na kufeli nako pia inategemea kufaulu ni nini.
Kama kufanya vizuri nako inategemea ni kwa kiasi gani. Nadhani kwa hiyo hoja, hebu acha tu tufanye Chama alikuwa yuko kwenye vizuri.
Kwenye good.
Kwenye good, kwa sababu wala sio excellent.
Sio very good na sio excellent.
Kwa sababu kusema excellent,
Akiwa na Zambia, akiwa na Simba.
excellent. Unajua
Ndio naelewa sasa. Okay, twende vizuri. Chama akiwa na Simba, Chama akiwa na Chipolopolo
excellent vizuri.
Chipolopolo au Yanga?
ni good.
Vizuri.
Hata kule alikokuwa Yanga nako ni good. Hata alipoenda Yanga ni good.
Hata ni good.
Ila akiwa Simba
Excellent.
oh.
Na unajua kwa sababu gani nikupangie kitu?
Ndio.
Ile Zambia ilivyo. Kalusha Bwalya. Excellent. Au Chama ndakumbuka hilo.
We, hilo daraja lingine hilo. Ye mwenyewe hawezi kujiweka pale, ye mwenyewe hawezi. Nakuelewa.
Nadhani umenielewa. Kwa hiyo Chama alikuwa ni good Zambia.
Nakuelewa.
Mimi na issue moja nimekuja nayo hapa very personal.
Ndio.
Chama amestaafu. Ile timu ina competition kubwa sana. Na hata wakati anacheza Chama alikuwa anaingia. Na hapa Chama ni wa moto Simba.
Kina Patson wale.
Anaanza anatoka. Lakini je, sisi Samatta wetu na eji zao ziko hivi. Unaona tulivyomlilia Samatta. Leo wa Zambia wamlilii Chama. Kwa hiyo level ya Zambia sisi wametuzidi sana, hawamlilii Chama na Chama amestaafu kwa sababu achilia age yake, competition kule iko juu.
Ndio maana hawamlilii Chama.
Hapa Chama angekuwa anacheza Stars, angetangaza kustaafu, tungemlilia. Sijui umeelewa point yangu eh?
Nakuelewa.
Na wale Zambia hatuwezi kujilinganisha nao kwenye vitu hivyo. Huko kwenye club level sasa tumewapita. Lakini national team yao imemfunga Ivory Coast, imetoa ubingwa wa Afrika. Chama sio pigo kustaafu Zambia, lakini ningekuwa ni pigo kama angestaafu
Zambia. Angekuwa mchezaji wa Stars.
wa Stars. Kwa hiyo tujipime level zetu na Wazambia. Bado Wazambia wametuacha
Wako mbali sana.
Wao wana kina Chama wengi.
wengi.
Wako mbali sana.
Yaani Simba na Zesco, Zesco atakufa, Yanga na wale wengine sijui nani, Zanaco atakufa, lakini national team wale watu wana mtu anacheza Leeds.
Zanaco, Power Dynamos,
National team wana mtu anacheza Leeds, Italy, wana Ureno wapi, yule Dan Daka ameenda sijui Hannover sasa hivi Ujerumani ligi kuu wapi wapi wapi.
Ureno huko wana
Kwa hiyo tukiwa tuna Chama hapa tusiwe tunazubaa, tuwe tunakumbuka na level ya national team yake. Wametuacha, amestaafu mpira. Sisi hapa Chama tungekubali astaafu national team?
Ah, wapi?
bado Chama angeendelea kubakia.
Of course. Kwa watu gani tuliokuwa nao mpaka tukubali?
Kwenye eneo la mwisho lile anapita Mzize hivi Chama anauweka kwenye njia, au anapita Samatta Chama anauweka kwenye njia, tusingekubali kiurahisi.
Sio rahisi. Tungekubali.
Sawa. EPL kwenye pre-season Chelsea kachapika tena.
Habari ya Bruno kwanza unayo?
Kafungwa nayo tunakuja ninayo.
Usiniletee habari zako za nani Oscar. Maana mimi nakujua wewe.
Chelsea na Xabi Alonso wamechapika tena mechi ya kirafiki dhidi ya Juventus. Welbeck akiwa ameanza kwenye kikosi cha Xabi Alonso. Bado ni pre-season eh?
Bado ni pre-season.
Hatupati picha moja kwa moja.
Hatupati picha Oscar. Oscar bado ni pre-season.
Chelsea wamechapika lakini.
Wamechapika, bado haileti picha. Pre-season inarudia, pre-season haileti picha halisi ya kitu gani kinakuja. Kuna timu ambayo inashinda mechi zote pre-season alafu inashuka ligi kuu msimu ujao.
Kwa hiyo bado
Kuna timu haifanyi chochote alafu mwisho wa siku inakuja kufanya mambo makubwa, haitoi picha. Ina vitu vingi. Wachezaji wengine wanachelewa kuripoti. Kwa mfano mimi na orodha wangu bwana ameripoti leo.
nimemwona hapa catching up with the captain.
Odegaard. Yeah, imagine leo.
Kwa nini Odegaard alishindwa kuwa star mkubwa Real Madrid wakati amesainiwa akiwa mdogo kabisa na miaka 16 na usuperstar umekuja akiwa na Arsenal?
Oscar, nimelipenda sana swali lako na narudia kukwambia Real Madrid haipo kwa ajili ya vijana wadogo. Real Madrid is not for beginners.
Lazima uwe umemachua.
Lazima machua.
Kazi.
Gavi, Pedri, Real Madrid wasinge shine. Nitajie Oscar Gavi wako na Pedri wako wa Real Madrid.
Amna pale. Isco
Arda Güler pale, so unamwona Arda Güler pale. Isco mwenyewe alisajiliwa akiwa tayari mchezaji mzuri sehemu.
wale kina Asia Illarramendi wote walishindwa kukua yani.
Akina Sela Mendy, unamwona yule Arda Güler akizubaa kidogo anawekewa mtu.
Ndio.
Baadaye anapewa loan yake Galatasaray au Arsenal, Manchester United.
Alafu kuna Diaz yule kijana wa Kimoroko.
Diaz, Ibrahima Diaz, sio regular, sio regular yule.
Brahim Diaz.
Lakini yule akienda zake Nottingham Forest star, baadaye Chelsea wanamchukua moja kwa moja.
Yeah.
Yaani Madrid hiyo ni sera yao moja kwa moja. Pedri, Lamine Yamal.
Ferran Torres.
Ferran Torres afadhali alikuja huku Man City akawa mchezaji mkubwa. Lamine Yamal wao mara ya mwisho wamemtoa lini? Pedri wamemtoa lini? Pedri wao, Lamine Yamal yao, Gavi wao.
Ndio.
It's not for beginners. Real Madrid ni timu ngumu sana kuchezea mchezaji wa kawaida, ni sera kabisa yao wanayo.